Hatakikani kuliacha katika wakati wake huo wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya dua kuwa ndio ubongo wa ibada zote. Ad-du'a mukhul ibada. Lakini pia kwa kuwa mwanadamu Mwenyezi Mungu amempa sifa ya iftiqar, sifa ya kuhitaji. Mwanadamu wakati wote ni mwenye kuhitaji, akiwa hana anahitaji asaidiwe apate, na akipata anahitaji asaidiwe kulindiwa alichopata kisipotee. Sasa haya mahitaji ndiyo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia sisi wanadamu, antumul fuqara ila Allah, kwamba nyinyi wanadamu ni wenye kuhitaji kwa Mwenyezi Mungu, kwamba kila wakati wewe una shida tu, na kwamba hakuna anayetatua shida zako hizo isipokuwa Allah. Na shida maana yake si kwamba kuwa na njaa au kuwa mgonjwa au kuwa na madeni au kesi. Hizi sio shida peke yake. Shida hata kile kinyume chake. Ukiwa na shibe, kwa maana mambo yako yako mazuri, unamhitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayo mambo mazuri ayalinde, yaendelee kuwa mazuri. Ukiwa ni mzima, unamhitaji Mwenyezi Mungu ailinde afya yako. Kwa hiyo hizi nyakati zote ukitazama maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuta muda mwingi alikuwa akimwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dua. Ndio maana hata huu mlango tunaosoma umekuwa mlango unaonekana mrefu sana, mpaka mmoja kati ya wasikilizaji wa mitandao humu akaniuliza siku moja kwamba hivi vipindi vyako ni vya dua tu, mbona haubadilishi mada? Kaambia hapana, bali sisi tunahitaji zaidi kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu dua ndiyo maisha yetu sisi. Na ndio maana unaona hizi dua zenyewe kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kila siku anakufundisha aina tofauti ya dua, sio ile ile. Anakufundisha dua ukiamka, anakufundisha dua ukilala, anakufundisha dua ukiwa unatoka, anakufundisha dua ukiwa unarudi. Lakini sasa pia hata dua ya majanga ya aina mbalimbali Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa akitufundisha. Kwa hiyo nikuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tusisahau kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila muda na dakika tunazoziishi katika ulimwengu huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale mazito yote atuondoshee, na yale mepesi atukaribishie, na yale tulionayo ayalinde, na vile tulivyovikosa basi kwa upendo na fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni wenye kuvipata. Leo tunaisoma hadithi iliyopokewa na Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Anas ibn Malik ni kijana ambaye alileleka katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam toka akiwa na umri mdogo wa miaka 10. Aliletwa na mama yake ili awe ni mwenye kumtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika muda mwingi. Akaachwa pale katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mtoto wa nyumbani anayemtumikia Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Anasema Sayyidina Anas, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yaqul, alikuwa akisema katika dua, Allahumma inni a'udhu bika minal baras wal junun wal judham wa sayyi'il asqam. Rawahu Abu Dawud bi isnadin sahih. Dua hii leo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha namna ya kumwomba Allah atulinde na maradhi. Mwenyezi Mungu akunusuru na magonjwa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa hakufundishi kumwomba Allah akulinde na maradhi madogo madogo, kuumwa kichwa, malaria, kupatwa na mafua, kifua kidogo. Hakufundishi hayo, bali anatufundisha kumwomba Allah atulinde na maradhi makubwa, magonjwa mazito. Haya muombe Mwenyezi Mungu. Nasi wote hapa ni mashahidi wa nafsi zetu. Tukiulizana hapa, nani amekaa katika huu mwaka mpaka leo mwezi wa 10 kamuomba Mwenyezi Mungu amnusuru na TB? Hamna eh? Nani amemwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amnusuru na kansa? Hatuyaoni haya, si ndivyo? Nani amemwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amnusuru na sukari, maradhi ya moyo, figo, ini, maradhi makubwa hayo? Wala tumuombi Mungu sisi, na ni kinyume cha sunna. Sunna tunatakiwa tumuombe Allah atunusuru na maradhi mazito. Watu wanasubiri mpaka gonjwa lishamuingia sasa na lishaanza kumshambulia kwa kiwango kile kikubwa, ndo anamuomba Mungu tena, anakesha, anaomba na dua nyingi na madawa. Akishika dawa anaweza akaiombea dua karibuni masaa 6. Ha? Sasa anatafuta muujiza kwamba Allah afanye muujiza yake katika hili gonjwa ambalo haliponi, yeye peke yake apone. Umeona shida yenyewe iliyopo. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye ndiyo kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amejalia katika hikma zake manabii hawaumwi magonjwa ya ajabu. Hamna nabii wa Mungu kaumwa ukichaa, hawaumwi magonjwa ya ajabu ajabu. Hamna mtume wa Mungu kapata ugonjwa wa ukoma. Allah hiyo amechukua hiyo ahadi, anawapa maradhi, lakini maradhi yale Hayafikii katika yale maradhi ya hatari. Lakini pamoja na hivyo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amnusuru na haya maradhi makubwa. Anasema Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema, Allahumma inni a'udhu bika minal baras, ewe Mwenyezi Mungu, hakika mimi nakuomba unihifadhi, unilinde na ugonjwa wa mbaranga. Ugonjwa wa mbaranga ni ule ugonjwa unaoacha mabaka meupe katika mwili, ndio ilikuwa magonjwa yanayotisha kipindi hiko. Waljunun, na unilinde na ugonjwa wa wazimu, nisije nikapata wenda wazimu, unihifadhi na maradhi haya. Waljudham, na unilinde na ugonjwa wa ukoma, tunaojua ukoma. Wasayyi'il asqam, lakini pia unilinde na maradhi mabaya yote. Sayyi'il asqam, maradhi mabaya mabaya, maradhi makubwa makubwa, yote nilinde nayo ya Rabbi. Baadhi ya riwaya, wa min abkamin wa min samamin, nilinde nisije nikapata uziwi, sije nikapata ububu. Yote haya yanawezekana, pamoja na kwamba maradhi haya yanapoingia katika mwili wa mwanadamu, kwa kadiri ya mwanadamu huyo anavyoonyesha subira yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndivyo anamfutia madhambi kupitia maradhi aliyokuwa nayo. Sasa kwa hiyo homa, malaria, nini zinakuja zinakupunguzia dhambi hizi. Mtume akusema muombe Mwenyezi Mungu akulinde na mafua, malaria. Haya maradhi madogo madogo yaache yapite, sawa? Sababu ndani yake kuna kufutiwa dhambi. Lakini yale maradhi makubwa muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akunusuru naye. Muombe Mwenyezi Mungu awanusuru familia yako. Mwelekee Allah, ya Rabbi, nakuomba mja wako mimi maskini, mja wako mimi ni dhaifu, bali ya kuwa mwili wangu hauwezi kubeba maradhi haya makubwa, lakini pia uchumi wangu hauruhusu kupambana na hayo maradhi. Na pata ugonjwa wa ini sasa hivi shekhe, ukienda mahospitali yetu hayo mamilioni, unaanza kufa kabla hujauliwa na yale maradhi yenyewe, unakufa kwa umaskini na hali ngumu uliyokuwa nayo. Muombe Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujibu maombi yako, atakunusuru na hayo maradhi. Mlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala azihifadhi familia zako. Unavyo vitoto bado vidogo vidogo venye wala vijui kuomba hayo. Mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, vitoto vyangu hivi vilinde na ugonjwa wa akili, vilinde na maradhi mabaya, wanusuru na hayo ya Rabbi. Ya wako mimi ni mnyonge. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusikia, atakunusuru wewe na atainusuru familia yako. Sasa sunna hizi sisi tumeziacha, dua hizi hatuzisomi. Kipindi ambacho maradhi ni mengi sana na kila siku yanaibuka maradhi ambayo hayakuwepo huko nyuma, na yanakuwa yanatisha zaidi kwa kushambulia afya zenyewe, lakini pia hata gharama za kuyatibu maradhi hayo ni kubwa sana. Lakini wenyewe bado tunadundika barabarani, mtu wala hajali. Shekhe, muombe Mungu, muombe Allah. Antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghani.
Nyinyi ni wenye kuhitaji, msilete kibri. Muda wote nyinyi mnamhitajia Allah, basi muombeni yeye. Mwenyezi Mungu ndio mmiliki wa kila kitu. Anamiliki afya yako, anamiliki pumzi zako, anamiliki uchumi wako. Ukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupatia. Rawahu Abu Dawud, hadithi hii imepokewa na Imam Abu Dawud biisnadin sahih, wa sanad iliyokuwa sahihi. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul Allahumma inni a'udhu bika min al-ju' fa innahu bi'sa ad-daji' wa a'udhu bika min al-khiyana fa innaha bi'sat al-bitana. Rawahu Abu Dawud bi isnadin sahih. Hadithi hii ambayo inapokewa na Sayyidina Abu Huraira, ni Sayyidina Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, kama tunavyosema mara zote, jina lake ni Abdurrahman ibn Sakhari ad-Dausi. Sahaba huyu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisilimu katika mwaka wa 7 wa Hijra, miaka 3 hadi 4 kabla ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hiki ndio kipindi alichoishi yeye na Mtume, miaka isiyozidi 4. Lakini pamoja na muda huu mfupi, yeye radhiallahu ta'ala anhu ameingia katika jumla ya masahaba waliopokea hadithi nyingi sana. Kapokea riwaya nyingi za hadithi, na hii ilikuwa yeye mwenyewe kwa pupa na maombi yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliposilimu tu akamfuata Mtume akamwambia, Rasulullah, naomba uniruhusu kuandika kila unachokisema na uniombee kila ninachokisikia kutoka kwako kiweze kutulia katika kifua changu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea kwa Mwenyezi Mungu. Ikawa min mukthiri riwayatan lil ahadith, ndio katika jumla wa masahaba waliopokea riwaya nyingi za hadithi, hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utasikia an Abi Huraira, an Abi Huraira, amepokea hadithi nyingi kuliko waliokaa zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, sahaba huyu ni katika jumla ya masahaba waliokuwa maskini sana, mlala hoi kweli kweli, min ahli sufa. Yeye alikuwa ni katika watu wa Sufa, watu ambao walikuwa wanaishi katika kituo maalum. Wale maskini hawana mahala pakula pakulala, walihifadhiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kituo maalum. Kituo hiki ni cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kilikuwa ndani ya msikiti. Mpaka inapokewa mara moja alikuwa na njaa sana na pakula hana. Kula yake ni kile kitakacholetwa na Mtume katika kituo. Siku hiyo chakula hakikutokea. Asubuhi imepita kawaida, mchana imepita kawaida, la asiri njaa inauma kweli kweli. Walipomaliza tu kuswali la asiri, akawahi kutoka, akaenda kutafuta sehemu ambayo ndo njia kuu, kwamba hapa piga ua, Lazima maswahaba fulani na fulani na fulani lazima wapite hapo. Matajiri wakina Abubakari hao, wakina Abdurrahman bin Auf, wakina Saad, kina hao. Akaenda akawa amesimama pale. Akija mtu mmoja katika maswahaba anamsalimia, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Bwana, kuna swali nataka nikuulize. Anamuuliza swali ambalo yule sahaba kwa uelewa wake tu anasema hili alijui huyu Abu Huraira hawana kitu huyu. Mtu anamjibu anatembea, amwambii kitu. Akapita Abubakari, akapita Umar, wakapita kina Ali, wakapita watu wengi tu. Kila mtu anamjibu anaondoka zake, amwambii twende. Mpaka alipopita Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipomuona tu akajua kachoka huyu, leo sura yake huyu kapigwa kweli na njaa. Akamwambia Abubakari, akamwambia Abu Huraira, vipi? Akamuuliza Mtume, akamjibu afu tena akamwambia twende bwana, shakuelewa, twende. Sallu ala nabi. Wakatoka mpaka nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na bahati walipofika tu wakakuta kuna maziwa, bakuli la maziwa limeletwa nyumbani kwa Mtume kama zawadi. Ilivyoletwa lile bakuli, Mtume akalileta hadi pale, akamtazama Abu Huraira, akamwona macho yamemtoka na litamani lile bakuli. Akamwambia, bwana, hiki sio cha peke yako, kawaite wale jamaa wa kule kule kituoni kule, waambie waje. Unaona kizaazaa iko. Abu Huraira mwenyewe anasema, nikifikiria timu iliyokuwa kule, yeye mwenyewe anahadithia, anasema kulikuwa na kama watu 70 kule, bakuli lile lenyewe lililoletewa maziwa ni moja, njaa niliyokuwa nayo peke yangu hii inaweza kumaliza lile bakuli na saa ingine nisishibe, lakini nitafanyaje? Ndio Mtume kaniagiza. Mtume akamwambia nenda kawaite wale. Akawaita, akaenda akawaita masahaba wote wale kwenye kituo wakaja. Basi ilipofika Mtume ya kwanza na Abu Huraira akamwambia haya, akae mmoja mmoja. Abu Huraira wewe subiri pale pembeni. Anakuja mtu mmoja mmoja, anamiminiwa kwenye chombo chake, anaambiwa kunywa, anakunywa. Anakuja mwingine, haya nawe kunywa. Wakanywa wale watu wote 70. Mtu anakunywa mpaka anashiba. Ikafika wakati wa Abu Huraira, Mtume akamwambia njoo sasa nawe. Akamwambia kunywa. Kwa njaa ile aliyokuwa nayo akabakisha. Mtume anambia kunywa, akanywa, akachia. Mtume anambia kunywa tena, akanywa, akashusha lile bakuli. Mtume anambia kunywa, anambia ya Rasulullah, la ajid lahu maslaka, hamna njia ya kupita haya yaliyobaki, yani ile tumbo lishajaa sana, chombo kidogo, lakini kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kikawatosha watu wengi na kikawashinda. Huyo ndiyo Sayyidina Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Anapokea hadithi Sayyidina Abu Huraira anasema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, yakulu, akisema katika dua zake, Allahumma inni a'udhu bika minal juu, ewe Mola wangu wa haki, hakika mimi naomba hifadhi yako, unihifadhi na njaa.
Allahumma inni a'udhu bika min al-ju', ewe Mwenyezi Mungu nakuomba unihifadhi na njaa. Njaa hii, dua hii mbali ya kuwa ni sunna imefundishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini haiwahusu maskini peke yao, hadi wale ambao wana nafuu ya kipato, wana nafuu ya uchumi. Haina maana kwamba umesaini mkataba na Allah mpaka unaondoka katika ulimwengu hali yako haitabadilika. La, muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ninusuru na janga la njaa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema maneno haya alikuwa anakusudia kwamba njaa ni kitu kizito sana ambacho mara chache sana mwanadamu hufaulu katika kukizuia. Njaa inasababisha unyong'enyefu wa viungo vya mwanadamu, fayajiz an iqamati taat. Njaa ikishtadi mwilini, hata uwezekano wa kufanya taa zile huwa unapungua. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema maneno haya, anatambua kuwa njaa ikiingia katika mwili wa mwanadamu, hata kuswali wakati mwingine inakuwa uzito. Ndio maana Waswahili walisema njaa mwana malegeza, sivyo? Inakuvunja vunja viungo. Mtume akasema, Allahumma inni a'udhu bika minal juu, Mwenyezi Mungu, mimi nakuomba unihifadhi na janga la njaa. Maisha yangu haya usinipe nyakati nikawa njaa inaharibu ratiba zangu. Njaa ikikukuta hata utulivu katika nyumba yako unakosekana kwa vyovyote vile. Mara moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka nyumbani kwake kipindi cha mchana, kipindi jua kali, ndio kwanza wanahamia katika mji wa Madina. Anafika mahala anakutana na Sayyidina Abu Bakar na Sayyidina Umar. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowakuta katika kipindi hiki ambacho ni nadra kumkuta mtu anatembea kipindi hiko, Mtume akawauliza hawa bwana, malladhi akhrajakuma, kitu gani kimewatoa wakati huu ambao si wakati wa watu kutembea? Masahaba hawa Abu Bakar na Umar wakamjibu Mtume, akhrajana aljua ya Rasulullah, njaa ndio imetutoa nyumbani, hamna kitu, vitoto vinagaragara tu, vikigeuka huku vikibiruka huku, vinamtazama baba. Tumekosa ujasiri wa kutulia nyumbani, tunahangaika kutazama cha kukipata. Lakini bwana mkubwa, na wewe vipi, mbona saa hizi mchana na wewe uko huku barabarani? Mtume naye akasema, akhrajani alladhi akhrajakuma, nami kimenitoa nyumbani kwangu hiki kilichowatoa nyinyi. Kwangu pia huko hali si nzuri. Umeona? Kwa hiyo njaa ikiingia katika nyumba, wakati mwingine wewe mwenyewe mwanafamilia, baba wa familia, mkuu wa familia, unaweza ukakurupuka wala usijue unakoelekea. Unaenda wapi? Aniache tu, ngoja tu nitoke kwanza, si ndivyo? Imam, Unaenda wapi? Wewe niache tu, usiniulize bwana, subiri. Ngoja nitoke. Njaa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukumbusha sisi wanadamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo lahu khazainul ard, khazainu samawati wal ard, ile hazina ya mbinguni na ardhini iko chini ya mamlaka ya Allah. Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ndo anatuagiza sisi, wabtaghu ila Allahi rizq, takeni riziki zenu kwa Mungu. Majambo yote yanayohusiana na uchumi wenu mwelekeni Mwenyezi Mungu. Lakini nasi pia wenye hali ngumu tunasahau kumwomba Mwenyezi Mungu atulinde na njaa. Unakuta kila siku ile wanaosema kila siku afadhali ya jana. Kwa nini kila siku afadhali ya jana? Kumbe wewe mwenyewe unasahau kumwomba Allah. Yaani una njaa yako lakini unajifanya wewe bado unapambana nayo mwenyewe. Kweli pambana nayo. Kila ukiamka unayo. Na wewe unasema nakukuruka nayo mwenyewe, nitamalizana nayo, umalizane nayo. Mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, sina ubavu wa kupambana na njaa, naomba unisaidie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuahidi, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni ujibu da'wata da'i idha da'a, najibu maombi ya waja wangu pale watakaponiomba. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hivi, kila siku ukiamka mwambie Mwenyezi Mungu, kila siku ukilala omba dua zako, lakini na hii usiache. Allahumma inni a'udhu bika minal ju', hakika mimi ninahitaji uhifadhi wako, ulinzi wako, uniepushe na njaa. Fa innahu bi'sa dhaji', kwa sababu njaa ni rafiki mbaya wa usiku. Bi'sa dhaji' ni rafiki mbaya wa usiku. Ukitaka kuijua njaa mbaya, isubiri usiku. Njaa haipatani kabisa na usingizi kabisa. Utabiruka kitanda chote, utaanzia mashariki mpaka magharibi, utaenda upande wa kulia mpaka kushoto, kitanda chote kile utakimaliza, hupati lepe la usingizi. Mtume anasema bisa dhaji', njaa ndio rafiki mbaya wa kulala naye, kwa sababu hakuruhusu ulale hata kidogo. Maneno ya Mtume sio yetu. Allahumma inni a'udhu bika minal ju', ewe Mola wangu, hakika mimi naomba unihifadhi na njaa. Bi'sa dhaji' fa innahu bi'sa dhaji', kwa sababu huyu ni rafiki mbaya sana wa usiku, asiyekupa fursa ya kuvuta lepe la usingizi, lakini pia hakuruhusu hata kunyanyuka ukafanya ibada. Yani njaa ile ikikuamba hasa, hata ile kusimama hivi unaona miguu inatetemeka hivi, hiyo ndo njaa. Anasema muombe Mwenyezi Mungu asikufikishe katika hiyo hatua. Wa a'udhu bika minal khiyana, lakini pia naomba unihifadhi na khiana, uniweke mbali na khiana. Khiana ni ile hali ya kutokuwa mwaminifu. Watu wanakuamini katika mambo yao, wewe unashindwa kuaminika. Wanavyokupa uwahifadhie, havihifadhiki. Iwe wanakupa siri, wanatuhifadhie siri hii, wewe unawafanyia khiana, kwamba ile siri unaenda kuisambaza kwa watu ni khiana. Na hii si katika sifa za wanadamu wa Kiislamu. Muislamu kitu cha kwanza kabisa anachohitajika ni kutunza siri, na hii ndiyo sifa ya mwanzo waliokuwa nayo masahaba wakati wa mwanzo wa Uislamu. Mwanzo wa Uislamu Cha kwanza alichokifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa masahaba ilikuwa ni kutunza siri, na walikuwa wanaficha siri sana. Hata mama mmoja alikuwa amefatwa na mama yake Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq. Alipofatwa akaulizwa, mwanangu Abubakar nasikia leo ameshambuliwa. Siku hiyo alipigwa sana Abubakar kwa ajili ya kumtetea Bwana Mtume. Taarifa zikamfikia mamake, na mamake ni kafiri. Huyu mama akaenda kwa mmoja katika wanawake aliyosikia wamesilimu, akamfuata akamwambia, nimesikia mwanangu ameshambuliwa leo, sasa naomba nikuulize, ameenda sehemu gani na amehifadhiwa sehemu gani? Huyu mama akamsikiliza yule mwanamke mwenzie. Alipomaliza kusema akaambia, ana la a'rifu Muhammadan wala ibnaka Ababakar, hao wote unaonitajia mimi siwajui, simjue Muhammad wala huyo mwanao Abubakar, siwajui, siwajui. Tumeelewana? Usiri ulikuwa katika kiwango cha namna hiyo. Mtu akiambiwa hii siri alikuwa akiificha hasa. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam nao walibeba hiyo fikra ya usiri, hasa kipindi kile cha miaka ile mitatu. Ukimtizama Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu akikuelezea kisa cha kusilimu mmoja kati ya masahaba, nadhani Abu Dharr, anaeleza huyu sahaba alikutana na Sayyidina Ali katika msikiti wa Makka, akamuulizia kuhusiana na Muhammad. Ali akamuuliza, una shida naye gani? Yule bwana akasema, nimesikia taarifa zake na kadha na kadha na kadha na kadha. Ehe, baada ya kusikia sasa mimi nataka nimuone ili nisilimu. Kipindi cha siri, na Mtume kawapiga marufuku kwenye hiki kituo chetu cha siri asiletwe mtu bila ya utaratibu. Sayyidina Ali akamwambia, sawa, kama lengo lako ni hilo, mimi nitakupeleka alipo Mtume Muhammad, lakini kwa masharti, hatutafatana bega kwa bega. Mimi nitatangulia mbele sana na wewe utakuwa unakuja nyuma. Usijifanye unanifuata mimi. Sharti la kwanza. Sharti la pili, ukiniona nimesimama kama ambaye natengeneza kiatu changu hivi au najikuna, wewe marufuku kusimama, pita, utanikuta, utanisubiri mbele. Ukifika huko mbele ndio utazuga unavyojua, mimi nitakupita, tutaendelea na safari. Walitembea hivyo mpaka wanaingia katika kituo kile cha siri cha Arqam ibn al-Arqam al-Makhzum. Usiri ilikuwa watu wameshika maelekezo kwa namna ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyatoa, na ndio maana ilikuwa kipindi cha miaka mitatu, lakini athari yake ilikuwa ni kubwa sana katika jamii. Maka ilitikisika, watu hawasimami hadharani, Hawafanyi kazi zao kwa uwazi, wanazifanya kwa usiri, lakini shughuli inayofanyika huko kwenye usiri huo ni kubwa, afadhali ingekuwa inafanyika hadharani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha katika hadithi hii, dua ya pili ni kuomba Mwenyezi Mungu akuweke mbali na khiana. Wewe mwenyewe usiwe hain, wala Mwenyezi Mungu asikukurubishie katika wanaokuzunguka akawa kuna mtu ana khiana, unaoshirikiana nao kukawa na mtu ana khiana. Wa a'udhu bika minal khiyana, na uniweke mbali, unihifadhi na khiana. Fa innahu bi'satil bitana, kwa sababu khiana ni msiri mbaya sana. Mtu anayefanya khiana, wewe ukamfanya ndio msiri wako, atakumaliza, atakumaliza kabisa. Yaani umemwamini mtu, alafu yule mtu kile ulichomwamini yeye ndo anakuzunguka kwa ajili ya kukuteketeza na kukuangamiza. Wapo hivyo, wapo. Mtu una kesi, unakaa na wakili, unategemea awe ndio msaada wako wa kukutetea kwenye ile kesi, lakini yeye anakusikiliza, anatizama sehemu yenye kasoro kasoro, yenye udhaifu dhaifu, alafu anaenda anawaambia upande wa pili, e bwana, kule kwetu kuna kasoro hii na kasoro hii na kasoro hii, zitumieni hizo. Anachukua mzigo kule, anachukua na fedha la kwako. Khiana kubwa kabisa. Hata katika makampuni haya, mashirika yetu haya, sisi wakati tunafanya kazi kwenye shughuli hizi za kiserikali, unakuta kesi zetu sisi kama serikali ndo nyingi tunashindwa. Yaani kila kesi ambayo tumeshtakiwa sisi tukienda tunashindwa, na kesi ambazo sisi tunawashtaki watu pia tunashindwa. Hawa wanasheria wetu hawajasoma au inakuwaje? Unafahamu? Kumbe wale wanasheria wanashirikiana na wale wenye kesi. Siku ya kesi mwanasheria wa manispaa haendi wala hatoi taarifa mahakamani. Kesi inaenda inasikilizwa inasikilizwa, na siku anayeamua kwenda mahakamani anakubali, ni kweli, ni sawa mheshimiwa, ni sawa. Mwisho wa siku inatolewa hukumu, halmashauri imeshindwa kesi, wanalipishwa faini. Khiana tu, kwa sababu yeye pale anafungu upande wa pili. Ni khiana haramu. Sasa uwe na watu wa namna hiyo kwenye kampuni yako, kwenye hoteli yako, kwenye shirika lako, kwenye familia yako, hawapo kabisa pamoja na wewe. Inawezekana akawa hata mtoto wako. Sawa. Ukikaa na msiri wako unamwambia kila kitu kwamba mimi bwana nilifanya kosa fulani katika ile biashara, kosa nililofanya kwenye ile biashara, kuna dokumenti ya malipo ya mwisho imenipotea. Umeona? Unampa hiyo siri, anaenda anaifikisha kule. Nyie komaeni tu, dokumenti ya mwisho hatuna ushahidi, mzee hana ushahidi. Umeona khiana? Kwa hiyo mtu anaenda hajatulipa, hajatulipa. Kama ametulipa hatoa ushahidi. Khiana. Aina nyingine ya khiana Ni khiana katika majalis, katika vikao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almajalis khiyana, amana, almajalisu amana. Vikao hivi, yanayozungumzwa kwenye kikao ni amana. Wale walioshiriki kile kikao waibebe hiyo kuwa ni siri ya kikao. Sasa mnajadili, mkitoka hapo mwenzenu anaenda anasema kule, bwana, tulichokijadili leo kule ni 1 2 3 4 5. Haram, umefanya khiana. Kwenye kikao kile tumejadili, wajumbe wote tulikuwa tunakubali, lakini mzee fulani bwana amebadilisha utaratibu wote wa vikao, yule ndo mbaya bwana, sisi wajumbe wengine hatukuwa na shida, lakini tunajua yule ana nguvu we. Kwa hiyo uamuzi uliotoka ndo hivyo. Hii ni khiana. Sawa. Sasa Mtume anatuambia katika jumla ya dua tunazoziomba tumuombe Mwenyezi Mungu atuweke mbali na khiana wanaotuzunguka wote, katika makampuni yetu, katika familia zetu, katika taasisi zetu, katika maeneo yoyote yale ambayo sisi tunayasimamia. Allahumma inni a'udhu bika minal khiyana, nakuomba utuweke mbali na khiana. Fa innahu bi'satil bitana, fa innaha bi'satil bitana, kwa sababu hiyo khiana ni msiri mbaya wa mtu. Sababu wewe unafanya msiri wako, alafu yeye anashindwa kuitunza siri hiyo, anaenda analipeleka hilo jambo kwa watu katika namna ambayo inakuletea matatizo. Rawahu Abu Dawud, hadithi hii imepokewa na Sayyidina Abu Dawud bi isnadin sahih, wa sanadi iliyokuwa sahihi. Wa an Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu anna mukataba jaahu faqala inni ajaztu an kitabati fa'inni, faqala radiyallahu ta'ala anhu ala uallimuka kalimatin allamaniyahunna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam law kana alayka mithlu jabali daynan addahu Allahu ank qul allahumma kfini bihalalika an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Hadithi hii ni hadithi iliyopokewa na Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Sayyidina Ali anaeleza kuhusiana na tukio la mtu mmoja anaitwa Mukataba. Mukataba ni mmoja kati ya tabi'in. Huyu bwana alienda kwa Sayyidina Ali bin Abi Talib kwenda kumlalamikia kwamba ana madeni makubwa sana kiasi kwamba mpaka kuyaandika sasa hawezi tena. Kwa hiyo akawa anamtaka ushauri afanye nini au atumie njia gani itakayomrahisishia yeye kulipa madeni yake. Sayyidina Ali bin Abi Talib akamwambia, mimi nitakufundisha maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alinifundisha mimi, na kwamba Mtume akasema kwamba maneno hayo ukiwa unayasema mara kwa mara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufutia madeni uliyokuwa nayo, hata kama madeni hayo yatafikia ukubwa wake kama mlima au jabali katika majabali makubwa katika ulimwengu. Allah atayafuta yote. Dua gani? Akamfundisha maneno haya ambayo tunayaona katika hii hadithi. Anasema Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu anna mukataba, kwamba mukataba jaahu, alimjia Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu, faqal, akasema inni ajaztu an kitabati, hakika mimi nimeshindwa kuandika madeni yangu. Fa'inni, naomba unisaidie. Faqala, akasema Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu, ala uallimuka kalimatin, ehe, nikufundishe maneno, allamaniyahunna Rasulullah, ambayo alinifundisha mimi maneno hayo mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Lau kana alaika mithlu jabali dainan, hata kama itakuwa una deni mfano wa jabali lolote kubwa, addahu Allahu ank, Mwenyezi Mungu atakulipia deni lako hilo kupitia maneno hayo ukidumu nayo. Akasema Sayyidina Ali kumwambia Mukataba, qul, sema, Allahumma akfini bihalalika an haramik, ewe Mola wangu wa haki, ewe Mola wangu wa haki, akfini, nitosheleze mimi, akfini, nitosheleze mimi, an bihalalika an haramik, kwa kupitia vile vya halali ulivyonipatia vifanye kuwa ni vyenye kunitosha, an haramik, niepukane na yale yaliyokuwa ya haramu kwako. Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe unanipa mimi, na katika vitu ambavyo umenijalia kuweza kuvipata vipo vile vya halali ambavyo hivi mara nyingi huwa vinakuja kidogo kidogo kidogo, lakini ambavyo vinakuja kwa mkupuo na wingi wingi ni vile vya haramu, na wengi wanaenda kuvamia vile vya haramu ili wapate kwa wingi kwa wakati mmoja, na vile vya halali wanaona vinawachelewesha, si ndivyo? Yaani mtu kazini kwake anapokea mshahara shilingi 800,000, anaona huu mshahara 800,000 mimi mpaka nijenge lini itakuwa? Mfuko wa simenti 15,500, tiripu ya lori la mchanga karibuni 90,000, sijui 100,000, sijui 120,000. Sasa hii 800,000 umuhimu itoke hela ya kodi ya nyumba, umuhimu itoke kodi ya nyumba itoke humu humu, chakula cha watoto kitoke humu humu, haya matibabu watu pia yatoke humu humu. Sasa njia ya kufanya ni kuongeza sifuri katika matumizi ya ofisi. Ikitumika 100,000 nitaongeza sifuri inakuwa ni milioni. Kwa hiyo kutakuwa na 900,000 pale, mimi nitafanyia maarifa. 900,000 hii inaweza kuwa nimepata mifuko kadhaa ya simenti. Unaona kile kiwanja kitakuwa kinakimbia kule. Sasa mwisho wake kabla 900,000 haijapatikana vizuri, mwenye mali kashtuka na amekufukuza kazi. Ukirudi mtaani huko sasa ndo unaanza kukumbana na janga la kodi, we kazi huna. Watoto wakiumwa, we kazi huna. Unaona chakula, kazi huna. Unaanza kuingia katika maduka ya mangi. Leo umebadili kwa mangi huyu, kesho kwa mangi yule, kesho kutwa kwa mangi yule. Mwisho wake ndo unakuwa na madeni makubwa, unaamua kuhama na kukimbia miji. Sawa eh? Sasa cha kufanya, muombe Mwenyezi Mungu, Allahumma kfini, ewe Mola wangu nitosheleze mimi, nifanye mimi kuwa ni mwenye kutosheleka, mwenye kuridhika, bihalalika, kwa kile cha halali chako ulichonipa, an haramika, ukaniweka mbali na kuyaingia yale ya haramu kwako. Ile tamaa ya milioni 5 kwa wakati mmoja, milioni 10 kwa wakati mmoja, ya Rabbi, hii niondoshe, nitulize na nitosheke na hiki kidogo ninachokipata. Hiki kidogo ulichokipata kipangie tu mkakati, kuwa na nidhamu ya matumizi, simamia vizuri kidogo ulichokuwa nacho. Full stop.
Weka mikakati, utatoka, utafikia malengo. Waghnini bifadlika amman siwak, na unitosheke, unitosheleze, nifanye mimi kuwa ni mwenye kutoshelezeka, bifadlika, kwa kupitia fadhila zako, yale ambayo wewe Mwenyezi Mungu unanitiririshia mimi kupitia hizi riziki zangu za halali, basi kuwa nifanye mimi ni mja mwenye kutosheka na hizi fadhila zako. Amman siwak, na uniweke mbali na kufikiri na yoyote asiyekuwa wewe, kwamba nione wewe peke yako unanitosha ya Rabbi, wewe peke yako, fadhila zako ni nyingi, unajua hali zangu, na kujua kwako hali zangu kunanitosheleza mimi kwamba utatafuta namna ya kunisaidia ninasuke na hizi hali zangu basi. Na hii ni itikadi ambayo inatengenezwa na imani iliyokuwa thabiti, imani iliyokuwa thabiti. Mmoja wa masahaba wa Mtume anaitwa Rabia ibn Ka'b, sahaba wa Mtume, ni katika watu maskini sana, maskini kuliko wanaofikiriwa kuwa ni maskini. Ni sahaba wa Mtume. Huyu bwana analala msikitini, hana pa kulala, hana mke, anakula msikitini, hana cha kupata, yani hana riziki yeye mwenyewe, hana kazi, hana bazi. Kwa mapenzi yake kwa Mtume akawa ameamua kila siku usiku anachukua, sababu si analala msikitini, ikifika wakati wa usiku ule anachukua kile kirago chake anaenda kutandika katika mlango wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatandika kwa mujibu wa zamu alizokuwa nazo, analala pale nje. Nini? Kwamba ikitokea dharura yoyote, Mtume amepata shida ya aina yoyote, akifungua mlango amkute mtu yupo wa kumtuma. Ndio ilikuwa shida yake. Siku ya kwanza Mtume anafungua mlango, anamkuta yule bwana kalala. Eh bwana, vipi? Akamwambia salama ya Rasulullah, mbona umelala hapa? Huyu sahaba anamwambia Mtume, khidmataka ya Rasulullah, kwa ajili ya kukutumikia tu. Nimefikiri kwamba mchana wapo watu wengi, kukitokea na lolote ukifungua mlango tu unawakuta watu zaidi ya 100 wapo. Wewe kazi yako ni kuita tu, unamtuma unachohitaji. Lakini mimi nimefikiri nikaona ikitokea dharura usiku utamtuma nani? Watu wote wamelala. Sasa mimi kazi yangu nitakuwa nalala mlangoni kwako. Ukipata tatizo lolote wewe fungua mlango tu, alafu niambie bwana, kuna kitu fulani kafate, mimi nitaenda. Mapenzi ya namna hii, Mtume kama mwanadamu anayeguswa, mwenye hisia, anayethamini wema wa watu, akamwambia yule bwana, kwa kuwa anajua hali zake. Tena ilikuwa ni baada ya siku tatu, maana leo yuko kwa Aisha, huyu jamaa yupo. Kesho kutwa akahamia kwa Hafsa, akitoka usiku anamkuta yule bwana. Akienda kwa Maimuna, akiamka, huyu bwana yupo. Ambia bwana, haya mahaba yako makubwa sana. Sasa nakupa nafasi, emu niambie, omba chochote kile unachokihitaji, chochote. Mimi sina, lakini Mungu yupo na Mwenyezi Mungu kaniahidi mimi atanipa chochote nitakachomuomba. Kwa hiyo mimi nakupa fursa wewe, omba, unahitaji nini nimwambie Mungu akupe. Ha? Fursa kama hiyo, wewe mtu ambaye huna hata pa kulala, umekutana tu na tajiri wa aina ya kawaida tu wa kibinadamu, sio mtume. Ukutane tu na tajiri akukabidhi cha cheki, wewe bwana, wewe najua una njaa sana, ya cheki hiyo nisha saini mimi, andika hela unayotaka wewe, namba jaza wewe. Wewe si unapata wazimu? Umepewa cheki tu, tajiri ameshaijaza, alafu anakwambia andika wewe mwenyewe namba unayoitaka, milioni 100, milioni 200, akaunti yangu inasoma.
Si unachanganyikiwa? Sasa huyu anaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sema chochote kile, na mimi sitakupa mimi, nitamwambia Mungu anakupa moja kwa moja. Rabia akainuka kwanza, Mtume unasemaje? Akamwambia nimekwambia hivyo. Sema unataka nini? Akamwambia Mtume, hili jambo kubwa sana, sio la kukurupuka, nipe siku tatu nifikiri kwanza, nifikiri naomba nini, nisije nikabutua. Maana unajua kubutua, unaweza ukaomba ukaomba vibaya, sije nikakosea, naomba unipe siku tatu nitulie, afu tena nikwambie bwana, mimi naomba hiki. Mtume akamwambia haya, chukua, baada ya siku tatu tuonane. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, yule bwana anakutana na Mtume siku ya tatu, anaanza kusema maneno, ambia Rasulullah, umenipa nafasi, lakini mimi najua Mungu wangu aliponiumba alikuwa kashaniandikia riziki, na yeye aloandika riziki yangu mimi kajua huyu kinamtosha hiki. Kile alichoniandikia Mungu mimi sina shaka kwamba kitanifikia, yaani na hakika 100% hiko kitakuja tu. Kwa hiyo mimi sina ninachokihitaji hapa duniani. Mungu anajua hali zangu na yeye mwenyewe kashanipangia maisha yangu yatakuwa hivi, si neno huko. Mtume anambia ehe, unachoomba wewe? Sasa mimi naomba mambo mawili tu. La kwanza, anambia kitu cha kwanza, tukienda peponi, kwanza niingie peponi, lakini niko peponi kwenyewe mimi nisiwe mbali na wewe. Basi hilo ndo la kwanza, na la pili ndo hilo hilo. La kwanza niingie peponi, la pili huko peponi nisiwe mbali na wewe. Full stop. Mtume anamuuliza hauna cha kuongeza? Anambia sina. Niongeze nini? Naweza nikakuomba kitu nikamwambia Mwenyezi Mungu nipe bilioni 100, inakuja na wakati huo huo ndo mimi muda wangu wa kuishi umeisha. Sasa nimeomba nini? Hali yangu peponi sijui, mimi kwa Mungu sijui, naenda peponi naenda motoni sijui, mimi hela ya nini hapa duniani? Si umeelewa? Kwa hiyo alianza kueleza ile nadharia nzima ya uelewa wake juu ya ulimwengu. Akamwambia ya Rasulullah, inni fi dunya la zair, hapa duniani mimi sikai milele, nitaondoka. Wa inni inda Allahi la rizqun sayatini wa yakfini, lakini kwa Mungu mimi tayari na riziki yangu itanifika na itanitosha, kwa sababu yeye ndo kaikadiria, ila mimi sijui mustakbali wangu wa huko kiyama, nitaenda peponi au motoni. Kwa hiyo ninachokuomba mimi, fursa ile unipa, niombee niingie peponi. Tumeelewana? Sasa uelewa wa namna hii uwe unachagizwa na maombi yako kwa Mwenyezi Mungu. Jua kwamba ya Rab, Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo muweza, na alichokukadiria yeye kukupatia kile cha halali, sema ya Rab, hiki kidogo ulichonipa kitie baraka, hiki kinitoshe na kiniondoshee machangamoto yangu niliyokuwa nayo, hiki kidogo basi. Allah atakitia baraka kile kile, kitakuwa kitakuwa kitakuwa, na utakuwa na mambo makubwa tu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie, atuweke na yale ya haramu, atosheleze katika vile vya halali alivyotupa, turidhike na fadhila alizotujalia katika ulimwengu, na tuondoe mawazo, fikra au dhamira ambayo itatuelekeza kwengine ambako ni kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.